Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lakini ile nyingine ilikuwa bado kidogo na ile changamoto niliyokuambia ile.
Nani pale kwenye party uliniambia ulimuona eh?
Nilimuona lakini alikimbia. Nilipopiga kelele tu alikimbia.
Mpendezaji.
Umeanza sasa.
Kwanza unajua lengo la kuita hapa before kikao.
Najua sana. Ah, mimi sitaki mkono wako.
Shika mkono dogo. Kwani tuna bifu?
Mimi ndo tayari nishajiweka kwa huyo bwana wako. Kwa Robert.
Yaani hiyo michongo ndio ninayoipenda mimi sasa. Sasa na mimi tayari niko kwa Robin. My baby. Yes, kawaida. Alafu sisi tulifanya promise. Kwa hiyo mambo mengine.
Poa.
Mimi ninachokuomba kwanza, nashukuru sana kwa ulichokifanya, nashukuru kwa kunisupport. Nashukuru mno mno kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana sana sana, umenirudishia furaha yangu. Yeah, umefanya nimekuwa na amani sasa.
Hem, naomba usiongee mambo mengi, mwisho wa siku hata kutoka ya moyoni bwana.
Yeah. Sawa, ila kwenye hilo mimi nitakufanyia kitu. Kwa hiyo nitakupa kitu kidogo. Baadaye jioni nitakuandikia cheki yako fresh. Ndio mambo ya mjini mdogo wangu. Si kazi na dawa?
Najua na ndo kazi yetu.
Basi. Ila mume anauma shoga yangu. From now, we baki na Robert wako. Mimi nabaki na Robin wangu. So maisha yanaenda.
Kila mtu alinde penzi lake.
Bosi.
Niambie G1.
Mama. Mama.
Bibi mnafiki wewe.
Kwani mnacheka nini?
Jamani.
Haya Mega. Haya. Take it easy. Okay, haya. Michongo.
Mimi wiki hii mimi sina ripoti. Yaani wiki hii nzima nilikuwa sina mchongo wowote. Kwa hiyo hapa nipo kama nilivyo.
Daktari, si tumekuja kwa ajili ya kujua afya zetu tena.
Okay. Karibuni sana. Mnaendeleaje?
Mungu mwema.
Hata mimi naona.
Kwa hiyo ndio hivyo tukasema tuje tuangalie tena kwa mara ya mwisho sababu tunakaribia kufunga ndoa.
Oh, hongereni.
Yeah.
Asante.
Okay.
Lakini pia dokta, mimi nahitaji msaada wako wa dawa za kuathirika na utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu za kiume.
Okay.
Yeah. Kuna muda najitahidi sana lakini nasikia hamu.
Alright. Hamna shida, lakini naona itakuwa ni vizuri zaidi tukiwa mimi na wewe, tukizungumza mimi na wewe wawili tu. Sawa, lakini Rebecca, naomba kidogo ungetupisha ili tuweze kuliongelea hilo swala.
No, mi siendi kokote. Tumekuja wote na tutaondoka wote hapa, mi siendi.
Sasa mpenzi wangu, kwani hutaki mimi nipone?
Si kutibu hapa hapa na mimi nipo, ni mambo gani hayo ya asili saa hizi? Mi siendi kokote, nishasema.
Excuse me.
Ndio.
Hata mapenzi yanajua.
Hello? Yeah, it's Chris. Naomba uniletee faili la Rebecca pamoja na Ziggy. Okay, asante.
Dokta, kwani haiwezekani Tukaongea akiwepo mchumba wangu.
Hapana, naona kama haitokuwa vizuri zaidi. Okay.
Ziggy mpenzi wangu, kwani unanifanyia hivi? Kuna kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia? Hmm? Okay.
Wewe?
Ziggy, ukumbuke wapi ambapo tumetoka? Mangapi tumefanya? Mbona unapenda kuumiza moyo wangu Ziggy?
Grace, hapa tuko ofisini nao ni wagonjwa unajua. Na mimi ninachokijua Ziggy na Rebecca ni wapenzi. Sasa sikuelewi.
Mimi kuhusu wale madada wa mjini iko fresh na pesa imesha deposit benki.
Okay. Boss.
Mimi niko sawa kabisa. Kila kitu kwangu kimeenda vizuri.
Sasa mnamcheka nini leo yuko mzima?
Nami nafurahi kumwona ndugu yangu mzima.
Boss unaumwa?
Sijui ukatubarikia.
Hapana, usifanye hivyo. Shosti. Mpya.
Hakuna mpya. Pia nasubiri kutoka kwako.
Si tulipeana michongo ya kufanya?
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hata mimi kwangu sina jipya.
Mega unazingua.
Nazinguaje?
Yaani unazingua yani. Kwa sababu mwisho ya picha sasa hivi tangu tumeanza huu mchakato Mega hujaleta taarifa yoyote mpya. Kazi yoyote mpya hakuna. Tunagawana majukumu, watu wengine wanaleta wanaleta wanaleta, wewe hata moja yani. Nini maana yake hii? Tulikubalianaje pale? Na wewe unafanya nini? Hivi tukianza kuzinguana huko mbeleni wewe utanilaumu mimi? Babu, umezingua na unakuelekea tutazinguana kweli.
Brenda, kama sina mchongo, kama sina issue, nifanyeje?
Wewe tusilaumiane dada, unazingua. Sikiliza. Wewe issue ya bwana, hakikisha dawa zake zinapatikana kila wakati. Kwanza zipo?
Dawa zipo na za akiba pia ninazo.
Okay, na wewe dada, michongo yako na dada yako wa mjini, hakikisha kila kitu kinaenda sawa, wapange vizuri, mambo yetu yaende kama kawaida. Hii ni wiki ya mwisho. Next time tukikutana hapa kama mtu hana mchongo ama nini, jamani tusilaumiane.
Hamna shida.
Alafu shosti tena tusizinguane kabisa. Mwisho ya picha mgao ukitoka usipopata cha kwako, usije ukanilaumu. Leo mimi kiukweli sina cash. Kila mtu nitamtumia kwenye nini yake, kwenye akaunti yake. So kama baada ya masaa mawili matatu kila mtu ataenda kuangalia kwenye akaunti yake, kwa sababu sasa hivi tunafuatiliwa mno, kwa hiyo hatuwezi kuwa na cash. Kwa hiyo hela mkononi hapa guys mimi sina. Lakini kila mtu atakuwa na mshiko wake sio muda mrefu kwenye account. Kila atakayepata aniambie.
Sawa.
Otherwise kila mtu asimame kwenye show. Sasa wewe endelea kupambana na hali yako. Good night guys. Kila mtu asimame kwenye yake.
Niambie.
Hapa kuna kitu kikubwa ambacho nimekukosea, kikubwa sana ambacho unanifanyia hivi, Ambacho hakiwezi kusameheka. Ziggy, kwa nini umenifanya nikupende wakati unipendi? Malipo ya upendo wangu ndo haya.
Wewe msaidie kwa kitambaa, mwenzako anatoka na mafua.
Ziggy kweli?
Ndo wazimu achana.
Ziggy, unajua mapenzi kama yanaumiza eh? Hmm? Unajua mapenzi jinsi yanavyoumiza?
Okay, naomba basi utoke nimalizane nao, then kama mna mambo yenu mengine yote nitamalizia nje. Sawa? Please. Okay.
Balance shows.
Sio tabia nzuri hiyo. Sio ajabu mwenzio amefiwa.
Okay. Mimi naomba niwape majibu yenu. Bado mnaendelea vizuri na afya zenu bado ziko sawa.
Lakini ninachopenda kuwashauri tu ni kitu kimoja kikubwa sana. Ziggy, naomba uwe mwaminifu, lakini pia Rebecca, naomba uwe mwaminifu kwa Ziggy kwa sababu mmeniambia hapo awali kwamba mnategemea kufunga ndoa hivi karibuni, sio?
Exact.
Yeah, so inabidi muwe makini, endeleeni kuaminiana, endeleeni kujenga uaminifu kati yenu wawili ili muweze kufika mbali zaidi, lakini pia kwa ajili ya afya zenu, okay? So mimi nawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu, lakini pia naombeni muendelee kujitahidi kuendelea kupima hivi mnavyofanya mara kwa mara, kwa sababu inasaidia sana. Alright, na Ziggy nitakuandikia dawa ambazo umeniambia kuhusu tatizo lako, so utaenda pharmacy moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo dawa. Hakikisha unazizingatia ili tatizo liweze kuisha mapema. Okay?
Yeah, shukran.
Karibu. Oh, Cleopatra. Okay.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Asante.
Nadhani umeona tofauti kidogo.
Mwenyewe nashangaa.
Umezoea kuniona kule. Lengo kubwa mimi kukuita hapa, umeona jengo hili. Hili hapa, jengo lote hili hapa. Ni kwa ajili yako mrembo.
Kwa ajili yangu?
Yeah. Of course. Yaani mi jengo la kujenga ili jengo kiukweli, kiuhakika jinsi ulivyo linaendana na wewe. Oh, unalionaje?
Kwani unamaanisha nini kusema hivyo chifu?
Namaanisha unaendana na hadhi na hili jengo. Umeona? Unajua kule tulivyokuwa kwa nakaa mwanzo pale, nilianza kuona kuna uswahili swahili.
Oh.
Yaani kulikuwa na uswahili. Sasa na mimi nikaona kwa sababu Mr. Adam, Chief Adam, na pesa zangu, alafu ninavyotaka kujiachia, ninavyotaka kula raha. Unajua kuponda raha ni lazima wewe mwenyewe ujiongeze. Usisubiri mtu atakuletea uponde raha. Raha, unapotaka kuponda raha lazima ujiandae mwenyewe, ujipange. Umeona eh? Mimi Chifu Adamu nilijipanga, na ndio maana naponda raha. Na nikaona jinsi tulivyokuwa pale, na ndio umeona hata kipindi cha nyuma unaona mara katika kazi, mara nakuambia hivi hivi hivi, si kama sikupendi wewe, ni kiburudisho changu, ni furaha yangu, ila wewe ulikuwa katika mawazo yako, yani akili zako za haraka haraka, kwa sababu utafakari mambo, ulikuwa unaona kwamba mimi nataka nikutumie vibaya, sivyo?
Kwani chifu unamaanisha nini kuongea hivyo?
Subiri kwanza usikilize, na maanisha, maana utaijua tu, kuwa mpole kidogo, maana utaijua, kwa sababu ni watu wengi wanasema bwana, mabosi wanatumia vyeo vyao vibaya lakini kwa upande wa Chifu Adamu siko hivyo. Kwa hiyo hata wewe ninapokuwa nakuambia kuhusu mapenzi na nini na nini, unaona nataka nitumie cheo vibaya. Tofauti kidogo na mimi Chifu Adamu. Chifu Adamu ni mtu mwenye uweledi. Uweledi wa kutosha, ila mimi uweledi wangu huo pia katika maisha yangu, hata nilipokuwa mdogo wazazi wangu walisema huyu mtoto mtundu au mtoto mkorofi. Sikuwa mkorofi, ila wazazi wangu hawajajua kama mimi nina kipaji, hapo hawajajua kwamba nina uweledi, nimezaliwa na kipaji. Alafu mimi ni mtu wa kupenda starehe.
Mheshimiwa Hakimu anaingia, simameni.
Kesi namba 0241/2019. Shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Upande wa mashtaka, karibu.
Asante. Mheshimiwa, mimi naitwa ndugu George Mohamed Maega, ni mshikilia mashtaka upande wa Jamhuri.
Naitwa Wakili Robert Mshanga, upande wa utetezi.
Okay.
Asante mheshimiwa.
Kwa upande wa mashtaka tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza kesi namba 0241 mkwaju 2019 inayomhusu ndugu Ziggy Jadson Charles ambaye alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji na Bi Mega Allen, kitendo cha ubakwaji. Kwa hiyo kwa ridhaa yako kama utaturuhusu, basi tupo tayari kwa ajili ya kumsikiliza shahidi namba 1 Bwana Ziggy Gadson Charles.
Okay, karibu sana. Karibu tuendelee.
Bwana Ziggy Gadson Charles, mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza 2019 nyumbani kwa mzee Yomba Yomba, mtaa wa Mabibo, wilaya ya Ubungo, nyumba namba 14 Kitalu A, block namba 104, muda wa saa 7 mchana, ni tukio gani unalikumbuka?
Mimi nilikuwa nje nafanya usafi. Baadaye Mega akawa amerudi kutoka kazini, akaniita ndani, na baada ya kuniita akaniuliza mzee amerudi, pia Grace.
Okay, baada ya hapo nini kiliendelea?
Nikamwambia hakuna mtu zaidi yangu hapa nyumbani. Baada ya hapo akaanza kunishikashika, akaanza kuniforce tufanye mapenzi, na mimi sikuwa tayari.
Alishawahi kuwa na mahusiano labda kabla ya hapo?
Hapana.
Alishawahi kukutamkia kwamba anakupenda ama kukusumbua ama usumbufu wowote ule?
Ya, alikuwa mara kwa mara ananisumbua.
Okay, kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa kukusumbua.
Ya.
Tuendelee, ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo alianza kutumia vitisho. Mimi sikuwa tayari kufanya hivyo. Lakini baadaye akawa amenitolea bastola.
Okay.
Yeah.
Okay.
Akawa anatishia ataniua. Baada ya hapo alitoa vidonge aina ya Viagra vinavyoongeza nguvu za kiume, na akawa ameniforce nimeze.
Okay. Vidonge vile vilikuwa ni vidonge vya aina gani? Alikupa na maji ama alikuwekea kwenye kinywaji ama?
Objection, mheshimiwa.
Okay, kuwa mvumilivu, ngoja amalizie.
Yeah. Kwa hiyo alipokupatia wewe ulikitumia katika kinywaji ama kitu gani?
Ya, kulikuwa na maji.
Objection, mheshimiwa.
Ngoja amalize.
Asante mheshimiwa. Sasa Bwana Ziggy Gadson Charles, mahakama tukufu inakusikiliza wewe. Utuambie, baada ya wewe kuchoropoka pale nyumbani na yeye kumwacha, nini kiliendelea mpaka leo hii uko hapa?
Lakini nikaona starehe yangu na kupenda starehe upate na mke mwema, mke mzuri, mrembo, mtanashati. Afu mimi nikaona wewe unaendana na hili jambo. Sasa tunarudi kwenye maana hapo. Maana yake nimezunguka kidogo. Unajua unavyoongea na mtoto mzuri lazima ujipange. Kwa sababu tangia hapo ushaanza kunisumbua. Lakini sasa hivi naona kabisa ni wakati wa kuambia kitu ambacho mimi kutoka moyoni kwangu mimi hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Huko kote nimepita pita tu. Unajua kupita pita. Lakini maana yangu kubwa kwamba kukuleta ndani ya mjengo mkubwa kama huu. Umeona? Ambao unafanana na wewe kabisa. Una hadhi wa kuwa na mtoto kama wewe. Lengo langu kubwa kukuita hapa, mimi nataka nifunge ndoa na wewe. Nia ya dhati kabisa Cleopatra. Ni hivyo tu.
Chifu, kwanza samahani.
Bila samahani, uko huru.
Alafu pia pole sana kwa sababu umeutoa maelezo mengi marefu, kumbe lengo lako ni hilo.
Yeah.
Naomba nikwambie kitu.
Ndio.
Sidhani kama unajua background yangu vizuri.
Mimi nakufahamu, si kijana wangu katika kazi, nakufahamu vizuri sana.
Sawa, lakini mimi nilitoka kwenye matatizo ya ndoa.
Yeah.
Nimesumbuka sana kuhusu ndoa. Na nilichoamua mimi mwenyewe binafsi kama mimi, siwezi kuwa mke wa mtu kwa sasa na siko tayari. Na ndio maana nikaamua kuingia hata kwenye kazi kama hii ili kuweza kuyafanya maisha yangu yakawa busy na kutoa kabisa mawazo yangu kwa kuwa na mwanaume au kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo Chief, samahani kwa hilo halitawezekana. Mimi sasa hivi siko tayari kuwa mke.
Cleopatra, uko sawa kabisa. Unachoongea naamini kabisa haujakosea. Ila mimi ninavyokuambia uliokuwa naye ni, unajua kuna wanaume hawatambui thamani ya mwanamke.
Ule mwanaume wako tangia siku ile nilivyomuona siku ya kwanza tu, nilimuona kabisa yule pale anatumia wanawake kama kiburudisho. Ni tofauti na Chifu Adamu. Mi kwanza ni msomi, alafu nina pesa yangu. Alafu unapozungumzia pesa ya Chifu Adamu imetokana na elimu. Unaona eh? Hiyo imetokana na elimu. Kwa hiyo ule usimfananishe. Kwanza unanikosea Chifu Adamu unapomfananisha na wanaume ambao hawana uweledi. Unanikosea kidogo. Lakini uko sahihi. Ila tu mimi nataka nikutoe wasiwasi kwa hilo. Nataka nikutoe mtoto mrembo kama wewe. Okay. Naamini ipo siku utaamini, nitakushika, utakubali na tukapoka wewe. Ila hii nataka kukwambia nikutoe wasiwasi kabisa. Wewe ni mtoto mzuri na haujajua choice yako ni nini. Na ndio maana mwanzo ukaangukia kwa mwanaume ambaye alikuvuruga akili, ukamwamini bila kumchunguza. Lakini kwamba ungekuwa ungetafakari mrembo kama wewe, ukajua akili yako ingeendana na uzuri wako, ungepata mtu sahihi kama Chifu Adam.
Chief, naona kama sijui, yaani kama hicho ndio ulichonitia hapa. Naona muda wangu mimi umeisha kukaa hapa. Samahani.
Cleopatra mrembo,
Unisamee. Mimi siko tayari kwa hilo.
unamaanisha unachokizungumza?
Namaanisha Chief, naomba niondoke. Asante.
Yaani katika hii dunia, kwa nini nakuwa kama ni mtu mwenye bahati mbaya? Brenda kushoto, huyu kushoto, nani atakaa kulia? Manake hao wanawake wameambiwa wametokea kushoto kwetu. Kwa hiyo anapotokea kushoto unatakiwa umtoe kushoto umlete kulia. Sasa huyu wa kushoto ukimleta kulia naye analeta tofauti. Nimpeleke wapi? Mbele ya uso wangu.
Objection, mheshimiwa.
Okay, mwendesha mashtaka, ngoja tumsikilize kwamba ana lipi.
Mwendesha mashtaka anamuongoza mshtakiwa wakati anatakiwa amwache ajieleze mwenyewe.
Okay, sawa. Ehe. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nilifanikiwa kuchoropoka na moja kwa moja nikawa nimeenda hospitali.
Okay.
Lakini sikuweza kuhudumiwa, ila nilitakiwa niende polisi ili nikapewe PF3.
Lakini kama utapata nafasi ama mahakama tukufu ikakuamuru utuonyeshe mtuhumiwa aliyekufanyia hicho kitendo, ikiwa yupo hapa ndani ya mahakama hii, unaweza ukamtambua?
Ndio.
Ni yupi?
Huyu hapa.
Mheshimiwa, nadhani hakuna la ziada upande wa mashtaka.
Okay, upande wa upelelezi, mtetezi, naomba kama una lolote.
Asante mheshimiwa. Ndugu mlalamikaji, katika maelezo yako umesema kwamba ilikuwa ni mishale ya mchana ukifagia nje ndipo alipokuvuta ndani na kukulazimisha kufanya kitendo cha mapenzi. Kweli si kweli?
Hapana, nadhani haujanisikiliza kwa makini. Sijasema hivyo unachosema. Baada ya kushiwa bastola na akanilazimisha nimeze zile dawa, vitu vikaja automatic. Lakini
Lile la kutaka kujiua tuliwaandikia hospitali.
You're not wrong. Robin, you are not wrong. I'm sorry.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.